Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba. Nimefanikiwa kutinga katikati mwa jiji la Nairobi ndani ya gatuzi la Nairobi, ambapo leo nataka kupiga longalonga za hapa na pale na shehe mwenyewe, ambapo wakati fulani huwa wanamuita chawa wa Rais William Ruto za ndani. Aisee, tunataka kudedevua vitu vingi tu kuhusiana na masala ya siasa humu nchini na vile vile burudani. Inakuwaje aisee?
Mungu anasaidia, Mungu amezidi kuwa mwema. Vile tunasema kwamba kuna vitu ambazo hauchukulii tu kwa mzaa.
Naam.
Wakati Mwenyezi Mungu anakupa uwezo ya kupumua, anakupa uwezo ya kuona siku nyingine, tunamshukuru tu, tunasema asante Mwenyezi Mungu, sifa na utukufu ikurudie.
Naam.
Kwa ndugu zetu wa Kiislamu wanasema
Alhamdulillah.
alhamdulillah, praise be to God.
Praise be to God. Aisee, huu unapenda kutabasamu aisee. Siri huwa ni nini mzee?
Siri siku zote ni Mwenyezi Mungu. Alafu siri ni ya kwamba mimi sina sababu ya kununa, kwa sababu baraka za Mwenyezi Mungu ziko na mimi. Naishi vizuri, nakula vizuri, nacheza na mwewe kila siku. Hata nakula mwewe.
Unacheza na mwewe? Unamaanisha nini ukisema unacheza na mwewe aisee?
Nakula mwewe, hata nikitaka kuingia tu hapa Kisumu nakula mwewe. Nikienda Mombasani nakula mwewe.
Unakwea pipa.
Nakwea pipa na fira anga.
Aisee, mara nyingi huwa wanasema kuwa we ni chawa wa rais. Kisa na maana.
Kisa na maana ya kuwa chawa rais ni ya kwamba unapokuwa chawa inamaanisha kwamba uko unyo kwa unyo, uko karibu na mtu, uko ndani, yani uko chawa inakuwa kwa nguo, inakuwa kwa kichwa. Inamaanisha unaaminia kazi ambao ama huyo mtu. So mimi ni mmoja wapo ya watu ambao naaminia Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto na kazi zake na kila mwenendo, kila kitu yake namwaminia.
Kwa hiyo unafagiria nyendo zake.
Mimi ninaweza kuambia bila kuwa na kugonga macho au kublink macho yangu ni ya kwamba I am a true supporter of William Samoei Ruto and I support him unconditionally.
Kwa heshima yako ningependa tu tuzilizamie hili swala la maandamano. Inakuwaje? Unaona kama watu wako kule kwenye streets wanaandamana, kuna uharibifu wa mali, watu wanaumizwa, wengine wanapoteza maisha. Inakuwaje aise?
Kwanza nikuulize na nitakuwa very brief nikikuuliza. Wewe unajua watu wanaandamana kwa sababu gani? Niambie tu, wewe ni Mkenya, unajua, umekuwa ukiangalia why are people demonstrating, why are people having maandamano? Niambie.
Maandamano kwa ajili ya, ukiangalia vizuri unapata kama uchumi ni chakavu, na vile vile unapata kama kule majumbani unapata kama watoto hawezi pata chakula na wananchi pia wanateseka mzee.
Kabisa. Mimi ninaweza kuambia kitu moja. Kabla watamu ya William Samoei Ruto kuchukua, kulikuwa kuna njaa, kulikuwa watu hawakuli, ilikuwa ni watu wana hazina, hakukuwa na njaa. Wanasiasa wanachukua nafasi ya kujinufaisha kisiasa, especially opposition, kwa sababu wanahisi ya kwamba they are very idle, hakuna kazi ambayo wanafanya, na ndo wakuwe busy na ndo wakuwe ya kwamba wanaweza kukaa miaka 5 bila depression. Ni lazima wasumbue serikali ambao ni serikali tawala. Wale ambao wanaongea wanasema kwamba nchi imekuwa na shida, nchi tunanyanyaswa. Kumbuka wao walikuwa kwa serikali iliyopita, tukianza na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tukirudi kwa Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, wale paka wabunge wenye walipiga mdomo na wana support maandamano walikuwa kwa initial government. Nitakwambia shekhe kitu moja ni ya kwamba wale millers ambao walikuwa kwa initial government, kuna vile serikali ilikuwa inacheza mchezo ya kwamba tunanunua kwa watu hivi na hivi ndo mahindi ingie.
Naam.
Na naweza kurudilia kwa kusema ya kwamba nchi iliporwa, nchi ilinajisiwa kiwango ambao nchi ilibaki marehemu.
Kwa hiyo una ushahidi ya kuwa nchi iliporwa?
Shehe, kuna watu ambao ni tajiri kushinda nchi ya Kenya. Viongozi ambao leo hii wamenunua manyumba Dubai, wamenunua manyumba UK, wako na maproperties, wako na mavitu na mafactories ambazo wameegeza kwa nchi ya ugenini, na wao ndio walikuwa kwa uongozi wa hii nchi. Inauma, inakera. Kwa sababu gani? Walijua kuna possibility wananchi watarudi upande hii mrengo ingine, lakini wakasema ndo tu manage kusustain vita dhidi ya hao wenye wanachukua, lazima tupore nchi, Tumalize kila kitu kwa kabati to make sure ya kwamba watakuwa na nguvu ya kupigana na sisi. Watu ambao wana finance maandamano ni wale ambao walikuwa kwa previous government na wana finance kama wametulia wakiona kwa TV na watoto wao wenyewe wanapoteza maisha. Shehe, nikuulize, watu wanaandamana dunia mzima. Ukienda Marekani watu wanaandamana, ukienda Ufaransa watu wanaandamana.
Faransa pia
Hizi ni nchi ambazo zimekuwa na uwezo kubwa sana kushinda hata hii nchi ambayo sasa tunaishi. Lakini utapata kuna maandamano ambayo ina heshima na taadhima. Watu wanakuja wanasema maneno zao, alafu kuna koti, kuna bunge, kuna vitu, watu they tend to differ, lakini wanasema hatuwezi kubomoa duka ambao kesho utanunua ama mtu awawe kwa sababu ya maandamano. Leo nitakukumbusha kitu moja na nitakurudilia. Kama leo hii William Samoei Ruto aseme ya kwamba unga inarudi shilingi 50, kama una hela kwa mfuko utanunua na nini? Tujiulize hizo maswali shehe. Utanunua na nini? Kwa sababu mnasema gharama maisha imepanda. Mnasahau hii serikali imekaa tu hapo kwa muda wa miezi 8, miezi 9 kutokana na huyu mtu ambaye anaweka maandamano ya kwamba unga iko juu. Ndugu yangu, tusipoliticize vitu. Hizi ni vitu very serious. We need to discuss na tukue na mawazo ambayo inapita boda. Tujiulize maswali ya kwamba wakati watoto wetu wanatoka wanaenda kurusha mawe wakipigwa risasi ni jambo la kucheka. Wakati mali inaharibiwa takriban ya bilioni 1 ya taslimu, yani pesa ya Kikenya, ni kitu ya kucheka. Wakati watu wanakosa kuenda kazi, wanakaa kwa nyumba kwa sababu kuna tension, ni kitu ya kucheka. Wakati polisi anakimbia mbio mpaka anapita gari yake ambayo yeye anafaa kukulinda, anakimbia shehe, anakimbia mbio, wewe usalama yako iko vizuri.
anahofia usalama wake.
Wakati askari anahofia usalama yake na yeye ndo anafaa kukuchunga kama mwananchi raia wa kawaida, tunapiga makofi kwenye intaneti tunacheka. Wakati gari ya polisi inachomwa shehe, tunapiga makofi tukicheka. Wakati vitu zinasimamishwa tunapiga makofi tukicheka. Tunaita maandamano ama tunaita ubatili? Hizi ni vitu ambazo tunafaa tujiulize maswali. Shida sio serikali. Shida ni viongozi wachache ambao wanataka kupitia mlango ya nyuma kuingia serikalini kupata vyeo vyao na kunufaisha watoto wao na jamii yao na marafiki zao. Wameshindwa, sasa inabidi watumie mtu wa kawaida. Nimekuambia leo hii, tafuta mtu achukue simu apigie seneta, gavana, MCA, women rep ama mbunge mwenye alimchagua. Akichukua simu amwambie ya kwamba umetoka maandamano, pitia kwangu kule ugali. Hapo ndo mtu aende kesho yake. Wale watu wanatoka wakirudi makwao, wana watoto, wanawake, wana mandugu, madada. Yule ndugu wako ambaye angefaa kutoka aenda afanye kazi, hajatoka akutumia shilingi 200 kwa sababu wewe na upumbavu yako na ujinga wako, mtu mpumbavu na mawazo fupi kama mkea mbuzi, unaenda kuchukua mawe kurusha. Unasahau ya kwamba kesho utakaa juu ya mawe, utahitaji huyu mtu huyu mwenye umemzuia kwenda kazini, umwambie bro, nina shida, nitumie shilingi 300. Ndugu yangu, hii sio jambo la kucheka. Hakuna kiongozi yoyote ambaye anaweza kutamani aongoze nchi ambao watu wana njaa. Leo hii vile tunaongea sasa hivi, na naomba tafadhali nipe time nikuongeleshe kwa sababu inakera, inauma. Watu walipoteza maisha, sio kitu ya kucheka. Ruto ambao ni rais alisema tunakaa na housing project. Na hii housing project kuna wazee hapa Kaloleni, hapa Kangemi, Kawangware, Uthiru wenye wameketi, ndugu yangu amefanyia kazi serikali miaka mingi na hajaijenga nyumbani. Na ana aibu ya kurudi nyumbani, amekaa ghetto, hawezi kwenda. Wanasema ndo tusirudie makosa kama hiyo, tuhakikishe ya kwamba kuna nyumba ambayo wewe utalipia ukikuwa mzee, unaenda kwa hiyo nyumba, umetolea mtoto wako gharama. Wewe leo babako akikuwa na nyumba nyaneshi kama alipi, imekusaidia wewe usikuwe na shida ya kujengea babako ama kumlipia kodi pale Kawangware ama wapi.
Naam.
Na inasema ya kwamba wale vijana ambao wanafanya kazi kwa hiyo project wanalipwa hela, wana create employment shehe. Shehe, employment inacreatiwa. Simiti ambayo inatengenezwa pale inatengenezwa hapa, material inamaanisha wale wenye wanapeana hizo wanatengeneza hela. Tukae chini tufanye. Opposition wanasema wanakosea. Wanasema tutafute long term project, long term solution kwa unga. Kuna pahali Galana pale mahindi ipandwe, watu waingishe imports wafanyie kila kitu, na tukue na mbolea ya ambao watu wanapanda mahindi, ndo tukue na permanent solution ya kwamba tunakuza mimea, tunapata mahindi, tusilie ugali kila siku. Hawa watu wanakimbisha wapi? Kwa njia. Nenda karushe mawe. Wacha kurusha mawe, jitume, nenda kijijini. Kuna tabia na kasumba ambao vijana wanakaa nao juu ya kukula gomba, akisema kwamba mjini lazima ndo unapenya. Kuna watu ambao ni farmers wanaendesha magari.
Wameamua kulima. Sasa wewe unatumika vibaya, unapigwa risasi kesho na huyu kiongozi mwenye anakutumia ananufaika na wewe. So ninasema hivi, ni upuzi maandamano, ni upuzi, na naomba waandishi wa habari muwajibike, msiae vitu kama hizo za kijinga. Mtu anaenda kutupa mawe, anapiga polisi, mna celebrate. Wewe utalindwa na nani? Kamera yako italindwa na nani kesho kama polisi hayuko?
Kwa ni ngoma hiyo.
Yule ni mtoto wa wenyewe, unamwenda kumpiga kisu, unampiga mawe, alafu unacheka. Tunapiga makofi tukisema ya kwamba polisi wameweza, wamenini. Ni upuzi na ni ujinga. Turudi kwa drawing board tujiulize tunatumika kwa nini?
Cassypool wameongeza, wamesema siku, wameongeza masiku kama siku 3 hivi maandamano. Unadhani ni kitu inawezekana? Na vile vile rais pia amesema kuwa hakuna yote ambaye ataruhusiwa kuandamana. Alafu vile vile pia kiongozi wa upinzani Raila Odinga amesema liwe liwalo, abadan katan, watafika kule na kuendelea na mishe za maandamano.
Liwe liwalo. Mwisho uliona Raila lini kwa maandamano? Ni baba yetu, tunamheshimu. Ni baba wa nchi. Siwezi ongea mabaya kumuhusu kwa sababu nina heshima kubwa sana na Raila Amolo Odinga. Nimefundishwa kama mtoto wa Kijaluo ya kwamba heshimu wakubwa wako. Siwezi ongea, siwezi fit kwa viatu ya Raila Amolo Odinga. Hakuna ambaye atafit kwa viatu ya Raila Amolo Odinga. Amefanya kazi ambayo tumeona, lakini tunamuomba tu baba yetu, tunakuomba wakati saa zingine mtoto anaweza kupa advice kidogo, lakini kama baba suluhisho ni wewe. Usifanye hivyo, usifanye hivyo, tunakuomba tu.
Lakini Cassypool, ukiongea hivi hakuna wakati fulani huo unahofia usalama wako kwa ajili umesema wewe ni Mjaluo. Ukifika kule kuna wakati fulani jamaa anaweza kutoa mbio mzee wakupige tofali, inaweza kuwaje?
Babu, wengi wamenitishia, wengi wamesema, lakini ukweli ni kama simba ndugu yangu. Ukiachilia itajidefend yenyewe, ni muda tu. Kuna swali, kuna kitu inasemanga kwa Kiingereza, time will tell. Mimi nikisema ukweli na nahisi ya kwamba ni ukweli, muda tu ndo msema kweli. Kwa sasa tunaweza lipia gharama, lakini muda ni msema kweli shehe.
Naam. Naam.
Shehe, muda ni msema kweli.
Naam.
Naambia madugu zangu Wajaluo, utapata hata wale watu ambao niliwaona juzi wakikimbia kwa street hawatoki kwa jamii ya Kijaluo.
Naam.
Lakini panapokuwa na maharibifu inakuwa ni Mjaluo ndo akaleta maharibifu. Kuna boda sasa hivi vita inaendelea kwa boda, haiongelewi.
Kisumu, Kericho, maeneo ya Sondu.
Vitu zinaendelea pale. Inaonekana ni Mjaluo ndo ameleta shida Nairobi. Ni kwa sababu gani? Kuna Wajaluo wachache wanapiga mdomo. Tuwezi poteza watu. Tuwezi poteza maisha za watu, watu wanapigwa na wawa. Lakini tunapiga makofi tukicheka tukisema maandamano. Makabila zingine zinaendelea na maisha, wanapanda chakula, wanafanya nini? Sisi Wajaluo tumebaki tu pale katikati, tukiongea tunasema sisi ndio waasi, sisi ndio tunapigania Kenya. Unapigania Kenya shekhe. Leo hii Kimathi akiamuka, leo hii Tom Mboya akiamuka, waliopigania uhuru ya hii nchi ili wewe ukombolewe kutoka kwa minyororo ya ukoloni, ya maradhi, ya shida, dhiki na kuteswa, wapate wewe ndo bado unaharibu tena vitu ambazo wao walipigania. Sheikh, utasema nini? So watakufa, watarudi penye wanarudi. So cha muhimu ni ya kwamba lazima tuwajibike, lazima tushirikiane kwa pamoja, lazima tupendane na lazima tuoneshe hao wanasiasa ya kwamba sisi tunawajua, mkitutaka mnatuhitaji, mnataka mnatupigia magoti, lakini mkipata chenye mnapata tunatokezea wapi? 2007 election ilifanyika, post election violence ilikuwa, waraia wangapi walikuwa kwenye hiyo kiti? Serikali igawanyisha nusu, wakasema oh, sasa kwa kuweka nusu mkate ndo mambo itabadilika. Babu, wanasiasa wanajipigania viti zao. Wewe wacha kupigana, acha kuumiza mwenzako, wacha kuharibu duka ambao kesho itakusaidia. Weka heshima, unapiga gari ya mtu imekukosea nini? Maskini wa Mungu, mtu amejituma shehe,